Okay, msome.
Waebrania, so this is 7. Yesu hapo kama high priest.
Haya, soma tusikie kama tunaongea mambo ya mbinguni ujue.
Yaani pastor aliye juu. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Okay, hapo tumepata high priest.
Tumeambiwa high priest aliingia mbinguni.
Yes.
Ehe. Alipoingia mbinguni akawa nani huko?
Yo, hapa uelewe Jesus akikuja earth alikuwa na kazi moja, kutuokoa kutoka dhambi yetu.
Tutuongee hiyo.
Ni sawa, ni sawa, ni kweli, ni mbinguni, lakini yes.
Tunaongea mambo ya wapi? Tunaongea mambo ya wapi? Nataka uniambie. Unajua kila mtu hapa anataka nyumbani aende kama anajua.
Yes.
Akiwa kule mbinguni, yeye yani cheo chake huku kule ni nani?
Yes. Saizi ni high priest.
Kule mbinguni.
Saizi kazi yake ni high priest mpaka siku yenye atarudi.
Haya, mpesa. 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume. Nimalizie hiyo nipatie mwalimu.
Ndio. Sikiza hapa tulikuwa tunajadili, tunataka position ya Yesu. Yeye ako position gani? Sababu kwa Mungu Yesu tushatoka, wewe umekubali kuna Mungu na kuna Yesu. Sasa tunataka tuangalie 7:55, ndio hiyo brother tunasoma. 7:55 inasema ndio hii. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Mpe maiki kidogo tu. Roho Mtakatifu namuelewa, sio?
Ni Mungu pia.
Anadanganyaga?
Hapana danganyi, na pia ni Mungu.
Haya, sikiza maneno. Haya, sikiza maneno yake.
aona Mungu wengi, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe. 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 Hapa mpe maiki mpaka hapo kwanza, tunaenda taratibu.
Yes.
Huyu Roho Mtakatifu anatueleza hivi.
Yes.
Kule mbinguni alimuona Yesu amekaa mkono wa kuume wa nani?
Yes. Yes. Wa Bwana
Kwa hivyo Bwana yuko hapa na Mungu yuko hapa.
Mungu. Mungu Bwana.
Angalia mjomba, Mungu yuko hapa na Yesu ako mkono wa nini?
Yes. Right hand wa Mungu.
Ya nani? Endelea, maliza.
Haya, shakubali Yesu si Mungu. Basi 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 basi
Ali, taratibu, taratibu Ali. Ali, Ali. Usimwekee maneno kwa mdomo.
basi pole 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 pole
Hiyo nimekutetea. Angalia, nimekutetea. Asiweke maneno kwa mdomo yako. Si nimekutetea? Hapo nimekutetea kabisa.
pole, tuendelee.
Nimekutetea kabisa.
Pole brother, pole pole.
Haya, twende.
Ni maandiko, sio mimi, ni maandiko brother.
Twende.
Pole sana mdogo wangu. Amesimama mkono wa kuume wa Mungu akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. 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 Haya, mbe Mike.
Yes. Yes.
Ni kweli uongo?
Ni kweli kinasema.
Limedanganya?
Hapana.
Nini imesema? Ni kitabu gani imesema?
Hii ni Matendo ya Mitume.
Imesema Yesu kule mbinguni ni mwana wa
Yes. Yes. Wa Mungu.
rudia vile.
Mwana wa Adam bado ni mwana wa Mungu.
Wewe usiongeze yako.
Okay.
Biblia inasema usiongeze wala usifanye nini?
Yes. Nisipunguze.
Na ukiongeza utapata mapigo siku ya.
Asante.
Ngoja Google,
Hebu Waislamu wainue mkono nione.
ngoja ingie Google,
Kulia mswaki. Waislamu wainue mikono kidogo. Ehe. Haya, wandugu zetu wa Kristo walioko kwa mkutano pia nao niwapungie mkono. Niwasalimie. Nani Mkristo ako na swali akataka kuuliza? Nani iko na swali moja? Wewe uko hapo. Nani pande hii uko na swali akataka kuniuliza? Waislamu wainue mkono pande hii niwaone niwasalimie. Ehe, brother nisalimie bwana. Salimie. Salimie kaka. Mimi napenda kusalimia wageni. Habari yako baba?
ashaondoka.
Mimi naitwa Hassan. Anarudi, anasema anarudi.
Sawa.
Habari yako? Unaitwaje kaka? Boniface nani? Mutinda? Monjala. Oh, hebu salimie ule mwalimu wangu anavaa kanzu nyekundu.
Oka ba, oka wa kuito, oka.
Akasalimia kanzu nyekundu kama damu.
Oka ba ya we, hii si rangi nyekundu.
Hebu salimie.
Hii si rangi ya Jubilee. Kuja.
Okangota vyobo wangai mwa. Obo.
Mkaribisha hapo kidogo.
Sasa kusema kwa Kikamba ka hapa ikaba. Ikaba ni ba ikaba. This nesa.
Wewe unatakana wewe Mkamba ndio ujue Kikamba. Wewe hujui Kikamba. Uliza Wakamba kama sisi ndio tunajua.
Haya, sawa sawa.
Sisi niseme yangu huyo sasa mimi hiyo lugha mimi ndio najua vizuri.
Unajua huyu shemeji yenu, huyu shemeji yenu wameoa huku, shika.
Haya, habari yako kaka?
Nzuri kabisa.
Unaitwaje ndugu yangu?
Naitwa Boniface.
Ndio. Boniface. Boniface, karibu katika meza. Una swali yoyote umetaka kuuliza sisi kuhusiana na Waislamu?
Okay.
Pengine unaonaga na uelewi, unashindwa hii watu namna gani? Hebu uliza swali lolote, kuwa free kuuliza swali lolote.
Swali yenye nataka kuuliza, nataka kuuliza
Ndio. Ehe.
ni hapo mwanzo,
Ndio.
kabla Islamu ikuje hapa Kenya ama Afrika
Asante sana ndugu. Ehe.
na Ukristo ukuje hapa Afrika,
Ehe.
Waafrika walikuwa wanaishi,
Ndio.
walikuwa wanaabudu Mungu ama walikuwa wanaabudu shetani?
Asante sana. Mnasikia walimu, mnasikia? Nafikiri walimu mnasikia swali. Swali tena kijana ameuliza swali mzuri sana. Ameuliza kabla hapo mwanzo, kabla Waarabu wakuja Afrika na wazungu wakuja Afrika, wale watu wazee wetu wa zamani walikuwa naabudu Mungu au walikuwa naabudu shetani? Wewe Mutisya, hiyo swali ni yako, ni yako. Na mimi nataka kila mwalimu nikimpatia swali anapiga dakika zake 5, akimaliza tunachukua swali lingine. Haya, karibu kwa swali. Nafikiri swali umeielewa eh? Umesikia vile imesema? Haya, karibu sana mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walladhi khalaqana waja'alna min almuslimin, amma ba'd. Mpe maiki uko nayo? Kwa majina unaitwa nani?
Nayo
Waitwa nani?
Boniface
Boniface Mutinda.
si Mutinda Mwongela
Yeah. Mwongela. Umetoka hapa neva wa Kitui kana wa Masaku kana wa Makueni.
wa Masako wa Masako.
Umete bahati. Umeuliza swali nzuri. Kabla Waarabu na wazungu wale missionary kuja huku Afrika, Waafrika walikuwa na abudu nini? Sasa nataka turudi kidogo nyuma, mababu zetu wa Kamba, mababu zetu wa Kamba walikuwa na abudu nini kwanza? Ongela, nakuuliza swali
Unafaa unijibu swali, nimeuliza swali.
ndio nikujibu. Wewe hujui historia yako ya Mkamba?
Mimi ni Mkamba
Mababu zetu anau maito mathaithau kamukuli
kulingana nakwa mathaitha Ngai
Ngai weva
ula wombie tu na nthi
isitwa yake no aetawa ata?
etawa Ngai.
Ngai ni nguma ni ta nguma syake no ta ula mundu witawa ndeleva mutu endo etwa ndeleva kundu nukutwaa chau nukutwaa ngali mundu etwa ndakitali kundu ni chau wia wake ni utakitali mundu etwa mwalimu kundu ni mwalimu wia wake ni walimu. Ngai ni nguma yake lakini isitwa yake ni va Ngai usu anao maitu mathaitha Akamba etawata atibo nitwa nani?
Etawa kulingana nakwa.
Sulola hata wewe ujue na wewe ni Mkamba hata ujue ya Mungu.
Sikiza, sikiza, sikiza kwanza, sikiza Kikamba etawa Ngai. Uwezi wajua wewe, sikiza kwanza, wajua wewe umesoma Korani kwanza. Mimi sikiza,
Yene nisomete Qur'ani, nisomete Biblia, nisomete mabuku monthe Mwongela monthe ninisomete.
wewe umesoma Korani, soma Biblia. Sasa Mungu ni Mungu,
Ngai ni Ngai.
Mumbi wetu nani?
Hebu kidogo, hebu kidogo. Pesa swali kwenda kukuli.
Uliza.
Chumwa enda aboy. Wenda uthaitha boy.
Kiza. Kiza kwanza.
Nikalangu usungie uthaitha aba.
Kinuchambe, kinuchambe.
Nikiukwenda nienda kusungia.
Yukuelezea nenge.
Nienda kusungia.
Listen. Sikiza kwanza nipatie time.
Aya. Eh.
Kinuchambe.
Eh.
Mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Labda wewe sijui umezaliwa katika familia gani. Na kuzaliwa sikiza nimalize statement yangu.
Oh. Sasa
Wakati nimezaliwa katika familia ya Kikristo, nikalelewa hapo, nikasomeshwa Biblia mpaka nikafikisha 18 years. Ukifikisha 18 years, uko na wajibu uchague wewe ni nani.
Aha.
Sawa, hapo unajijua you are adult. Okay?
So kwa hivyo wewe umelelewa katika malezi ya Kikristo, sawa?
Ya Kikristo. Sawa.
Sasa wewe umelelewa katika malezi ya Kikristo, ulifundishwa Mungu ni nani katika Ukristo?
Mungu ile mimi najua ni Mungu mwenye ameumba kila kitu duniani,
Huyo anaitwa nani?
anaitwa Mungu.
Mpe huyo, mpe huyo nikuoneshe Mungu wangu. 17:110 Qur'ani. Huu ni mjanja. Bila kushangaa watu mkabo hujui historia yako wewe.
Kidogo kidogo kidogo, mwalimu wangu eh.
Yaani Ndio.
Lakini swali lake naona umetoka kidogo tu, lakini nataka niwarudishe pale.
Ehe.
Swali lake ameuliza hivi: kabla Waarabu kuja Afrika na kabla wazungu kuja Afrika, hawa wazee wetu wa zamani walikuwa na abudu Mungu ama shetani? Msisahau hapo eh.
Hapo hata nilikuwa unajua, sikuwa nimesahau kuna kitu nilikuwa nataka nimuulize ndio nimjibu.
Urudi hapo.
Naomba ujibu hiyo swali tafadhali.
Sasa nimemuuliza mababu zetu walikuwa wanaabudu nini? Huyo Mungu alikuwa anaitwa nani? Kwa sababu walikuwa wanaabudu Mungu, hawakuwa wanaabudu shetani. Mababu zetu wa Kamba.
Okay. Walikuwa wanaabudu Mungu. Kwa hivyo si Mungu.
Ah, si Mungu. Sasa si walikuwa wanaabudu Mungu?
Sasa wewe unaanza kunieleza majina ingine ya Mungu.
Ushajibu, ushajibu.
Sasa nikuulize hivi.
Auliza. Lakini ushajibu. Wewe mwenyewe umejibu.
Kiza saa hii Uislamu na Ukristo, ukija hapa wewe utauliza Mkristo mambo ya Yesu, Yesu ni nani? Yesu ni nani?
Aha.
Yesu alikuja na missionary. Babu zetu walikuwa wakienda katika shrines wanafanya offering, si ndio?
Momo.
Si na
Si unaona sasa hata wewe mwenyewe historia hujui.
sasa sikiza, sasa katika dunia sana sana wa Afrika tukaletewe religion ya Kiarabu na ya Kizungu.
Ndio.
Sasa
Maoni yako lakini si kulingana na vitabu vya Mungu, si ndio?
maoni yangu kulingana vile naonanga
Lakini vitabu vinatukataza kutumia akili zetu. Inasema Biblia inasema tutumaini Bwana Mungu wetu, Mithali 3:5, wala tusitegemee akili zetu wenyewe. Sasa hayo maneno unasema umeyatoa wapi?
ile maneno ni ndugu yangu, acha nikwambie.
Kwanza wacha nikurekebishe, wacha nikurekebishe.
Sikiza kwanza, sikiza kwanza, sikiza kwanza. Kitu ya kwanza ujue hivi, religion na dini ni kuletewa, wewe uliletewa.
Oh.
Mungu akiwa mbinguni anajua uko hapa duniani. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli. Kweli dini ililetwa na nani? Sasa hapo ndio swali, si ndio? Naona hapo kuna swali. Sasa wacha tukujibu. Ama nijibu hiyo ama anguke.
Nijibu, bado sijakuuliza swali.
Nikujibu hiyo sasa. Hiyo ni swali ya pili sasa.
Kitu ya kwanza hapa nijibu.
Ngoja nikujibu kwanza. Umesema dini ililetwa, kweli ililetwa. Ililetwa kwa kusudio gani?
Kwanza dini ililetwa na nani? Kwanza Mungu ndio kaleta hiyo dini. Mwenyezi Mungu anasema nini kwanza kuhusu Uislamu?
Wacha nikwambie,
Haya. Nataka kukujibu.
ya hii ya Kiislamu ililetwa na Mwarabu,
Ah, hiyo ni malalamishi yako.
hii ya Kikristo ililetwa na missionaries.
Hiyo ni malalamishi yako. Qur'ani inapinga, mpe huyo. Si Mwarabu. Ngoja, wait a minute. Wait a minute. I will talk to you. 5:3 Qur'ani. Hayo ni malalamishi yako. Na uniende 22:78, hata hiyo moja tu inatosha. Waarabu hawajaleta Uislamu. Waarabu hawajaleta Uislamu. Uislamu ulikuja na nani? Mungu ndiye kateremsha.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Sasa Mungu mwenyewe anasema leo nimekukamilishieni dini yenu
na kuitimiza neema yangu,
na kuitimiza neema yangu. Mungu anatutimizia neema yake.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Sasa Mungu mwenyewe Ngai kwa mwene, yeye mwenyewe ndiye ameturidhia Uislamu huwe dini yetu, si Waarabu. Waarabu hawajaturidhia Uislamu, si wao wametuletea. Mungu ndiye ametuletea Uislamu. Sasa 22:78.
Inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili.
Aha.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Sasa Mungu anasema sisi Waislamu tumechaguliwa tuwe umma ulio bora.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Tena hii dini hatujiwekewa mambo mazito, maondo momo, maondo maito.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Na ni mila ya baba yetu Ibrahimu, ni mume wake Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Tangu, yani Mwenyezi Mungu anasema ametuita sisi Waislamu tangu zamani huko katika vitabu,
na katika Qurani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
na jina hilo Mungu kakatuita katika Qur'ani. Takbir. Unaona?
Allahu Akbar.
Mpe mic. Mpe mic. Umeelewa? Waarabu hawajatuletea Uislamu, Mungu ndiye akatuletea Uislamu. Sasa wewe Mkristo, narudisha kwako wewe.
Wewe sikiza kwanza, sikiza wewe, sikiza kwanza.
Narudisha kwako sasa. Umeniuliza kwanza. Haya.
Umenisomea Korani.
Aha.
Mimi si msomaji wa Korani, hatujawahi soma.
Wacha nikusomee Biblia.
Kitu ya kwanza hivi, wenye aliandika hii Korani, wewe ukuwa na mimi sikuwa. Okay? Sasa kile umeletewa, umesoma, imeletwa na Mwenyezi Mungu.
Hapo kuandika, mwenye kuandika. Twende polepole.
Islam imeletwa, umesema imeletwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Mungu ndiye ameleta nini?
Na kuuliza hivi, Ukristo umeletwa na nani?
Uliza. Haya, swali la pili hilo. Swali la pili, Kariuki. Ameuliza Ukristo umeletwa na nani? Swali lake hilo. Swali.